Oya. Oi.
Poa, vipi mwanangu?
Pesa na wapi?
Fresh, mambo yenu?
Kama.
Kama kawaida. Tumepumzika hapa mwanangu.
Eh.
Chovu mzee.
Sema nini mwanangu?
Mm.
Nimekuja wangu wangu hapa.
Yeah.
Kuna kitu kimeniweka. Kwa kama mwanangu wa faida. Bi mkubwa kwa hali mbaya sana. Yaani
Nini zaidi?
anasema na typhoid, inamsumbua sana typhoid.
Ah, bwana pole sana.
Shapoa. Na isitoshe yupo hospitali mwanangu. Alafu mimi sina kitu. Sasa kwa kile haraka haraka ikanijia nije kwako ili uweze kunisaidia kama una kitu ili nirekebishe hili swala, alafu tutakulipa baada ya muda kadhaa.
Sasa mwanangu hapo kidogo ndo pagumu. Yaani sikuficha mwanangu, tokea jana mpaka leo hii sijatia chochote tumboni. Mbona unaona niko hivi? Yaani siko fresh rafiki yangu, nimekusaidia. Pole sana.
Eh. Yaani sielewi.
Unajua wakati mwingine unapopitia wakati mgumu ndio kipimo sahihi cha ukubwa. Kwa hiyo usijali rafiki yangu.
Asante. Mambo.
Bwana
Safi mzima. Mambo.
Fresh mtu.
Safi.
Mwagize ushemeji yako. Yule ambaye siku zote huwaga anakusaidiaga anaitwa Johari.
Karibu.
Asante.
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Lizi. Rafiki yangu mkubwa sana.
Ah, asante kwa kufahamu. Nilikuwa na shida. Nina shida. Nataka niende kule kwa shangazi. Suke tena
Na usijali kwa vile mumeo nipo. Eh? Hamna ambacho kitaharibika.
Nataka nikasuke, nikapake rangi, nikapendeze pendeze. Unajua, yaani mambo yako hivyo siwezi kuhadithia.
Ah, usijali mchumba wangu. Unajua mimi ndo furaha yangu. Na wewe mimi ndo ua langu. Naanzaje kuacha ukizalika mtaani?
Sio kweli.
Ne? Na likidume nipo hapa.
Mm. Mm. Mwah. Mwah. Asante baby.
Yeah, unajua mimi nakupenda mke wangu, siwezi kuangusha.
Mm.
Eh?
Oya.
Mm.
Poa mwanangu. Mimi naondoka.
Haina noma ndugu yangu. Sema mwanangu nini? Huo ndo ukubwa mzee. Ukubwa sio jalala. Eh, wacha tuenjoy. Eh? Napenda mchezo wangu. Unajua wewe ndo priority yangu namba moja kuliko kitu chochote. Mm.
Mm.
Okay. Hilo labda tuondoke tu.